Ni tawi linalochanganua lugha kwa kuzingatia muktadha, desturi na vikwazo vya kijamii. Hivi tu ni kuangalia matumizi tu ya lugha katika jamii. Hivyo tunaangalia uchunguzi wa maana isiyo wazi au jinsi tunavyoweza kutambua maana iliyokusudiwa hata kabla kama haijasemwa bayana. Huzingatia kuelewa maana ya maneno na linalokusudiwa kuwasilishwa na mzungumzaji. Kwa mfano upate neno mrija, huenda ikamaanisha straw, na wakati mwingine labda limetumiwa katika shairi kumaanisha hata sehemu ya kiume. Tofauti iliyoko kati ya semantiki na pragmatiki ni kwamba katika semantiki uchunguzi wa matumizi na maana ya maneno, lakini katika pragmatiki ni uchunguzi wa maana isiyo bayana. Katika semantiki pia tunaona ni maana hudhihirika katika ujumla wa maneno na maneno ya kiarudhi. Lakini pragmatiki maana hutegemea muktadha, desturi na vikwazo vya jamii. Kwa mfano labda ni chai, jamii haipendi uovu. Huwezi tumia neno kama hongo, utatumia chai. Hivyo labda mtu anasema ninunulie soda ndipo nikufanyie kitu fulani. Pia kuna semantiki huchunguza viwango katika neno na sentensi. Lakini pragmatiki huwa inaegemea maneno na kusudi la mwasilishaji. Ni hayo tu kwa sasa. Natumai kwamba umeweza kujifunza. Katika somo litakalofuatia utaweza kujifunza labda matawi ya isimu jamii.